Askari wangu najua sasa hivi bwana, da maisha sasa hivi bwana.
Mwanangu yani mwenyewe sielezei.
Kibiti kinanitia sawa. Siku hizi kapuli ya bwegawade shilingi 50 50. Unaona ile mbwa kasuku hii inalipiwa shilingi 50. Alafu ya maneno shilingi 50, umeona huku shilingi 50. Bwana, si cha wapi hichi kitu hichi? Hivi Sadari naye anapenda kunikomoaga, anakimwambia kitu basi.
Ni hatari kwa mkubwa. Yaani mwenyewe mwanangu hapa hadi sielewi.
Wewe sasa
Yaani nimepiga ndimbwili zangu huko. Yaani sijapata chochote.
wewe kama mimi. Sema didi. Huwa na plani mpya.
Mwanangu.
Sikia.
Simalizi hapa.
Baridi. Sikia.
Mimi nakupata.
Plani inayokuja sasa hivi hii inaitwa lamba pipi. Watoto wadogo tunalambisha pipi.
Yaani mwanangu mimi sasa hivi sielewi. Yaani sasa hivi naona kama timbwili. Yaani sasa hivi naona kama tumeingiliwa. Mimi kitu nilichokiona sasa hivi mkubwa. Unasikia? Sasa hivi uhuni uhuni. Uhuni. Hamna kule kulemba.
Sema dili zako sometimes wakazamia usho ujue mimi nishaingia ndani mara kadhaa ujue kwa sababu yako wewe ujue.
Haijirudii sasa hivi. Sasa hivi itajirudieje? Machocho kibao haya.
Ukipigwa bao na mzee wetu ni oh kaenda hapa, huyu hapa, huyu huko. Londo hilo hapo mtaani. Wewe mimi sikujui bwana wewe.
Wewe na mimi nani mkubwa? Wewe na mimi nani mkubwa?
Wewe mkubwa nini?
Eh? Ningechocho hapa.
Kimya kimya sasa.
Kaka. Usaizi.
Baridi mchuba vipi?
Fresh, samani naomba kuuliza.
Da, sasa baridi unajua cha mapepe, sio tulie basi hapo. Umeona kama hivyo mawima wima.
Sasa kaka kuuliza kwa Bi Mtumwa ni wapi maeneo hayo ndio uniambie nije kaa hapo kweli?
Sasa migonjwa nauliza au mdomo?
Sawa.
Wewe vipi au hauna hicho?
Kwa Bi Mtumwa hivi ni wapi maeneo haya?
Tulia basi kwanza. Mbona haraka hivyo? Kwanza kabla ya yote una shilingi ngapi?
Kaka mimi sina hela jamani. Hapa mimi mwenyewe nimeambiwa nikifika hapo kwa Bi Mtumwa mwenyewe nimefuata danga langu imeniambia nikifika mtaa nitalikuta.
Oa wewe, sikia usinitenge ngwenje yangu chake. Una bei gani?
Yaani kunielekeza kwa Bi Mtumwa mpaka hela.
Una bei gani? Tusongee sana ujue. Wewe funguka, nataka kusaidia funguka hapo tukusaidie.
Hapa nilikuwa na 2000 hapa ndo kamebakia kwenye daladala. Daladala yenyewe 600.
Wewe mtu nini? Ha. Shauri yako sasa.
Lakini si utanirudishia chenji blaza?
Leta basi kwanza nitakurudishia ndio. Hapa sasa ndo kidogo nitakuelewa sasa. Ukiongea hapa sasa nitakuelewa, nitakuelekeza mpaka chumba chake. Yaani sio mpaka chumba chake nakuelekeza.
Chenji.
Kwa mangi. Ehe.
Sasa blaza unazingua bana.
Ulizia mbona kuulizia na unaenda wapi?
Kwa Bi Mtumwa nimeambiwa nikifika ndio, kumbe sio mbali.
Kwa hiyo bibi hapa. Hiyo bibi sio mtaa kwanza, mtaa pili, wa tatu, wa nne na watano kule mbele pale. Ila sio mbali, ila mtaa tano.
Basi nisaidie kunipeleka ila sishakupa.
Situlia basi kwanza bwana nyingi nyingi. Hela yenyewe shilingi 10,000 afu ananiambia sijui ashakupa. Tulia hivyo hivyo kwanza. Oya kisokolo kwinyo. Oya mwanangu. Oya mtokea kwanza pande za hapa kati kwanza mwanangu. Sasa hivi. Baridi baridi askari baridi. Baridi. Oya wewe, mwashanga shangaa vipi?
Blaza naona unaongea na simu muda mrefu, kwani kwa Bi Mtumwa mpaka hapo kwani kilomita ngapi?
Sasa simu yako simu yangu. Hiyo ya mzani mwanangu. Oa, sema nini unajua nini? Huyu anaenda kwa Bi Mtumwa pale, ndio sio? Huyu anaenda kafika kwa Bi Mtumwa, kwa Bi Mtumwa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Baridi. Oa.
Pale pale au unaendelea mbele kidogo?
Mimi nenda kwa Bi Mtumwa.
Chekecha basi waone tuishi.
Sanchekeche nini tena kati nishatoa hela?
Oya sister, acha masia. Alafu mimi nitoa kazini kwangu juu mimi kwa nakula vitu vyangu. Sasa malizana na sasa huyu ndio mimi. Malizana na mimi basi tumalize.
We kaka sisha.
We kaka nini? Mimi huyo huyo.
Oya mwanangu ngolingoli, vipi boss, muelewi sister?
Kwa Bi Mtumwa si unapajua?
Nakupeleka sio kwa bibi mchoma vitumbua yule asubuhi.
Wewe ongea.
Fanya hivyo uende tujichekeche basi kama vipi.
Shilingi ngapi?
Mimi nataka 20,000. Tushapeleka watu kibao sisi.
Umepakatia pochi kubwa, umepakatia pochi yenyewe nzuri tu hiyo hapa.
Wewe tu. Yesu unafika tu hapo chapu. Sasa sikia.
Hii hapa.
Wewe nini, nyosha mkono.
Toa 20,000 bwana, sasa 10,000 kitu gani? Mimi sitamaliza.
Mimi sina hela blaza.
Mimi kwenye kodi sitamaliza na.
Mimi sina hela ujue, na ngoja chenji ya daladala hapo.
Sema nini? Subiri nimkimbize chapu.
Wa baridi askari wangu.
Amka tuondoke sisi.
Aya.
Sasa nataka tupite hivi, tunapita hivi. Kuna mjomba mmoja hapo, shona shona, tunapita hivi, tunakuja kutokea huku. Kwa Bi Mtumwa sababu ni kule bondeni. Umesikia?
We kaka unanichosha, huyu kanichosha naye unanichosha sasa. Ubao kwa Bi Mtumwa unakuja ukujue.
Njia zipo nyingi, watu wakufika Bi Mtumwa hata ikufika.
Nataka kufika.
Sasa mimi sitaki kupika Bi Mtumwa, wewe kibonge kibonge, sasa mwili wako wewe kama ikibisha njia zako unazunguka. Nataka tupite hivi shortcut, tukafike kwa Bi Mtumwa. Wewe shida yako nini?
Kwa mimi shida yangu kwenda kwa Bi Mtumwa.
Wewe tulia sasa tuondoke. Sasa unataka ndimbwili za nini sasa? Mbona tamajengeka?
Kaka unanichanganya bana, mimi kwa Bi Mtumwa naenda au siendi?
Wewe tuondoke, mimi nishakukubalia tuondoke au? Nini sasa?
Ah! Pochi langu! Kaondoka na pochi langu.
Oya sikia, sikia nikwambie sema huyo mtu uliokaa naye ni mtu hatari sana, yeye mwenyewe ameogopa yule mtu.
Ah!
Sasa sikia, acha timbwili, sikia, sikia.
Ah! Pochi langu.
Tuza mawenge basi, mimi nataka nikusaidie hapa ndio. Sikia, wewe simu yako na vocha.
Pochi langu, blaza, pochi langu.
Wewe nataka nikusaidie utaki.
Ah, kaenda wapi sasa?
Leta simu yako mimi nimpigie yule mtu. Mimi namjua yule.
Ah, pochi langu.
Acha ukae na watu ambao eleweki. Mimi mwenyewe namuogopa yule. Alafu simu yenyewe kama ina tapate. Sasa angechukua na hii simu ingekuwaje?
Ah.
Alafu hebu chini masuala yenu ambayo eleweki eleweki hapa.
Asa. Asa blaza, pochi langu inakuwaje?
Wewe tulia basi mimi nimpigie tumpate au ataka nini? Au akamtafute basi kama vipi?
Ah. Sasa sijui ameenda wapi sasa.
Oya oya oya. Mambo gani sasa unafanya mchizi hayo? Unaondoka na mapochi ya nini hayo? Ah.
Umeondoka na pochi.
Yaani wewe bana mambo yako na wewe.